Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy live. Lakini leo hii bwana, niko hapa kwa ajili ya kukujulisha machache ambayo yametokea hivi karibuni tu katika mitandao ya kijamii. Yani hapa nazungumzia jana, ambapo moja ya vitu ambavyo vimetokea ni kwamba msanii Harmonize kutoka katika music management inayofahamika kwa jina la Konde Music Worldwide ambayo iko chini yake yeye mwenyewe Harmonize Jeshi Konde Boy, ni kwamba bwana amefanya tukio moja ambalo watu wengi sana wamebaki wakiwa dilema, yani njia panda, bila kufahamu sababu halisi iliyosababisha Harmonize afanye hivyo ni nini. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba jana ni siku ambayo Harmonize, ukizingatia kwamba katika wiki hii bwana Harmonize amekuwa yupo katika controversy nyingi sana, kwa sababu alikuwa kama vile namna moja au nyingine ni kwamba ngoma zake zilitakiwa kufutwa katika mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia katika page ya YouTube, lakini pia vile vile bwana ni kwamba baada ya kufutwa video na pia vile vile amekuwa akiambiwa kwamba pia audio yake pia amepewa siku mbili, yani masaa 48 aifute. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vimetokea, lakini ukiachana na hilo ni kwamba Harmonize bwana jana amemblock bwana amemblock Sallam SK ambaye ndiye bosi wa WCB pale, ndiyo manager wa WCB. Hapo nazungumzia Don Mendez. Sallam SK ni manager wa Diamond Platnumz, lakini naye pia alishawahi kuwepo chini ya management ile ya WCB, na ambapo hata hivyo inafahamika kabisa kwamba kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa kati yake yeye Harmonize na WCB kwa ujumla. Inasemekana kwamba kuna vitu anatakiwa akamilishe kwa ajili ya kujitoa rasmi katika mkataba ambao amesaini na lebo hiyo kwa ajili ya kujitoa na kuendelea na kazi zake za mziki. Kwa hivyo basi sasa kitu kilichotokea kwamba kublokiwa kwa Sallam na Harmonize haikufahamika sababu ni nini, lakini tumefanya uchunguzi wa hapa na pale, tumeanza kufahamu kwamba chanzo cha yote hayo ni nini. Lakini sasa baada tu ya kublokiwa ni kwamba Sallam aliposti moja kati ya picha ambazo alikuwa amepiga na Diamond Platnumz, na pia vile vile baada ya kuposti picha hiyo bwana ni kwamba Sallam aliweka caption pale chini, ambapo caption yenyewe ilikuwa inasomeka kwamba wameniblock lakini hawajui kama funguo ninazo mimi. Hicho ndo kitu ambacho Sallam SK ameandika katika ukurasa wake wa Instagram baada tu ya kublokiwa na msanii ambaye alikuwepo pale WCB. Hapo namzungumzia Harmonize Konde Boy. Ndio hivyo Sallam akaandika hivyo. Na pia vile vile ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba kwa upande wa pili pia nguli wa mziki wa Bongo Flava yani Diamond Platnumz na yeye pia amefanya kitu kutokana na hilo lililotokea, ambapo ni kwamba ambapo baada ya Sallam kublokiwa na Harmonize na Sallam kuposti picha na kusema kwamba ameblokiwa, wameniblock lakini hawajui kama funguo ninayo mimi, haijajulikana bado funguo hiyo ni nini. Lakini pia vile vile ni kwamba Diamond Platnumz naye akachukua picha ile ile ambayo ameposti Sallam akaiposti katika page yake ya Instagram, lakini hakuandika chochote. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba kwa sasa hivi sasa mambo kama vile yamekuwa moto kwa namna moja au nyingine, ni kama vile mambo yametibuka pale kati ya WCB na Konde Music Worldwide ya Harmonize. Lakini kwa jinsi tulivyofuatilia ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba bwana, inasemekana kwamba bwana Diamond Platnumz anakaribia kufanya kazi na Wizkid. Haijajulikana kwamba ni ngoma gani, lakini Diamond Platnumz siku chache tu zilizopita ni kwamba aliposti katika mtandao wake wa Instagram, aliandika kwamba hivi karibuni tu ataachia ngoma nyingine ambayo amemshirikisha Wizkid, ambapo star wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz ni kwamba ametangaza kuwa ataachia kolabo ya wimbo wake mpya aliyomshirikisha Wizkid kabla ya kumalizika kwa mwaka huu 2019. Star huyo wa wimbo Babalao kupitia Instagram alieleza kuwa ataachia kolabo hiyo atakapokuwa mjini Dola kule Cameroon kwenye tamasha lake la mziki la Jefobi ambayo linalotokea tarehe 22 mwezi wa Novemba. Kwa hiyo hivi karibuni tu nadhani Diamond Platnumz kabla hajageuza ni kwamba ataachia hiyo ngoma ambayo amemshirikisha Wizkid. Lakini pia vile vile kwa story ambazo ziko chini ya carpet inasemekana kwamba bwana Harmonize naye pia alikuwa ana plani za kuachia ngoma na Wizkid. Sasa kama Diamond anataka kuachia ngoma na Harmonize pia anataka kuachia ngoma baada tu ya ile kushoto kulia, inaonekana labda alikuwa ana plani hizo za kuachia ngoma na Wizkid au kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Alikuwa yuko karibu sana na Wizkid, kuna kipindi alikuwa yuko karibu mno, na ilionekana kabisa kwamba ile ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza zile channel au kufanya kuhakikisha tu au kuhakikisha kwamba kuna jambo litatokea kati ya Harmonize na Wizkid kwa ajili ya kutengeneza ngoma. Lakini sasa kama Diamond Platnumz bwana ametangulia kufanya ngoma na Wizkid, it means kwamba labda kuna vitu fulani hivi vimetokea figisu figisu ambazo ziko chini ya kapeti kati ya Wizkid na Diamond Platnumz na management yake. Hapa namzungumzia Sallam SK, labda atakuwa labda amefanya mambo fulani hivi, collab ya Wizkid na Harmonize imeshindikana kufanyika. Sasa hilo labda inaweza ndio kawa sababu ambayo imemfanya Harmonize kukasirishwa kwa namna moja au nyingine na kuamua kumblock meneja huyo wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Sallam SK ama Don Mendez. Kwa hiyo ina maana kwamba bwana zile connection sasa ambazo zilizopo, yani connection za kufanya kazi na Wizkid zipo kwa Salam. Sasa kama Harmonize ameona kabisa kwamba inashindikanika au vile kuna figisu figisu anafanyiwa, ndio maana akaamua kumblock Salam. Ndio maana Salam akajibu kwamba wameniblock wakati funguo nazo mimi. Kwa hiyo hilo ndio kitu ambacho tulichokipata chini ya carpet kuhusiana na issue zima ya Salam kublokiwa na msanii ambaye alikuwepo katika lebo ya WCB, yani Harmonize. Lakini pia vile vile na update nyingine hapa ya kukuongezea tu ni kwamba bwana ule wimbo wa Baba Lao ambao umetolewa na Diamond Platnumz, ule wimbo bwana ni kwamba mule ndani bwana hakufanya Diamond peke yake. Kama ulikuwa hujui hilo, basi kutana na mimi katika video inayofuata ili nikujulishe zaidi kwamba nini kilichotokea katika wimbo ule wa Baba Lao. Ni kwamba Baba Lao haikuimbwa na Diamond peke yake. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kuhusiana na upande huo wa Harmonize, ni kwamba bwana Salam ameblokiwa na Harmonize, lakini chanzo ndo hicho tumehisi tu kwamba ni kwamba inawezekana kabisa kwamba kuna connection ambazo zilikuwa zinatakiwa zifanyike kwa ajili ya kufanya kazi, yani kuachia kazi mpya, lakini sasa zile connection bwana zimeingizwa figisu figisu, labda kwa namna moja au nyingine Salam anahusika na hicho ndio kitu ambacho kilichomfanya Harmonize amblock Salam, na Salam ndo anajigamba namna ile kwamba wameniblock wakati funguo ninazo mimi. Lakini all in all ni kwamba ngoma inakuja hiyo hapo, inakuja ngoma ya Diamond Platnumz featuring Wizkid. Na pia vile vile upande wa pili ni kwamba bwana Diamond Platnumz naye namaanisha kwamba Harmonize naye Konde Boy ameposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika story, wakati anashare baadhi ya video za watu ambao walikuwa wanafurahia ngoma yake mpya ya Kushoto Kulia. Bwana pale juu bwana tumekutana na video moja hivi inaonyesha kompyuta ikiwa ina edit video fulani hivi, kwa hiyo it means kwamba, alafu akaandika kabisa pale cooking, akaweka hashtag cooking kushoto kulia music video, ikimaanisha kwamba hivi karibuni tu ni pale walikuwa wanafanya maandalizi zile final cut za music video ya Kushoto Kulia. Kwa hiyo hivi karibuni tu ni kwamba ngoma itaachiwa ya Kushoto Kulia ya Harmonize, lakini hopefully ni kwamba bwana ngoma mambo yaende sawa na nini, wasio wanategeana kati ya Harmonize na Diamond Platnumz kuachia ngoma, huko atataka kuachia Kushoto Kulia na Diamond kule naye pia anataka kuachia ngoma yake na msanii kutoka pande za Nigeria, anazungumzia Wizkid. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. That's it. Kama nawe pia una maoni yoyote au unafikiria chochote au unajua chochote kuhusiana na issue ambayo inaendelea sasa hivi mpaka ikasababisha Harmonize kumblock manager wake wa zamani wa WCB, hapa namzungumzia Don Mendez au Sallam SK. Bwana dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao ambazo zina happen hapa town na katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti duniani. So cha msingi zaidi kuwa karibu nasi. Na kabla sijamaliza ni kwamba nataka nitoe shout out kwa baadhi ya watu ambao tuko nao pamoja kama vile Tatu Athmani, bila kumsahau bwana, bila kumsahau Asia Kibonge. Bwana, I see you na kuona every day, tuko pamoja. Salute sana, asante sana kwa support. Now tutaonana katika video inayofuata. Your boy is out.